Kuhusiana na pendekezo ambalo limetolewa na chama cha Thirdway Alliance kuhusiana na swala zima la kupunguza mizigo. Na Vincent Oduor kwanza amepitia baadhi ya kauli za viongozi kusikia wanasema nini, na anatufungulia mjadala wetu kwa taarifa ifuatayo.
Chama cha Thirdway Alliance sasa kina imani kuwa mswada wake wa punguza mzigo utaidhinishwa na mabunge ya kaunti.
Am I wrong, guys?
Mswada huo unalenga kupunguza idadi ya wabunge kutoka 416 hadi 147, kuongeza mgao wa mapato ya taifa kwa serikali za kaunti hadi asilimia 38 na kumpa rais muhula mmoja wa miaka 7.
Nobody is cutting down counties, or nobody in this bill is merging counties. Wards will remain 1,450 as they are, because we want to use them to accelerate development.
Mswada vilevile unalenga kupunguza gharama ya uongozi na haufai kuingizwa siasa.
Specifically to President Uhuru, look no further for any legacy. If you support this bill, you will be fighting thieves of public money. You will easily achieve your Big Four agenda when we save Kenya shillings 3.78 trillion.
Je, baadhi ya wawakilishi wanasemaje?
I'm very much interested with the Ward Development Fund, simply because this money will be now managed at the ward level, not at the county level.
Zengine kwa ku maintain hao watumishi ndani ya mabunge ya kaunti na bunge la National Assembly zitaweza kutumika kunufaisha zaidi wananchi wetu wa Kenya.
That gentleman and his briefcase party called to Thirdway something, that if for sure he has got some ideas on what he wants to happen to our constitution, let him take those ideas to BBI task force. It is still sitting.
Mama ndiye anabeba mzigo, kweli sio kweli? Mama ndio anabeba, na kama mmesema punda imechoka, mama ndio amechoka, sisi ndio punda.
Wewe kama ni MCA kutoka Dadaab, kutoka Ijara, kutoka Fafi, kutoka Bura, kutoka Balambala na Lagdera na Township, wewe jaribu kupitisha hiyo mswada ikikuja hii bunge la Garissa, alafu wewe tutapambana na wewe kama jamii.
One individual who goes to have tea with a few friends and decides to write a report, decides to collect signatures from River Road, that cannot tantamount to changing the constitution of the Republic of Kenya.
Endapo mabunge 24 ya kaunti yataidhinisha mswada huo, itasalia jukumu la bunge la taifa na bunge la seneti kuidhinisha au kupinga mswada wenyewe. Mswada huo unafaa kuwasilishwa kwa mabunge ya kaunti kujadiliwa na kupigiwa kura katika muda wa miezi 3. Vincent Oduor, NTV.
Naam, shukran sana Vincent Oduor. Na moja kwa moja Daktari Ekuru Aukot, kauli yako kuhusiana na hisia ambazo zimeibuka baada ya wewe kutangaza kwamba sasa tutasonga mbele na baada ya IEBC kuthibitisha kwamba umekusanya sahihi zinazotakiwa kikatiba kusonga mbele na mchakato huu. Unasemaje kuhusu kauli hizi?
Mwanzo kabisa utaona pale pia kuna watu ambao kusema kweli ni kama wamesoma huu mswada na wanaiunga mkono, lakini kuna wale wengine pia ambao wanataka tu kusikia kufanya siasa na mambo ambayo sisi tumependekeza hapa na hawatoi sababu kamili. Kwa mfano nimemsikia Duale akithreaten MCAs. Kila mtu katika katiba yetu ya Kenya, kila mtu amepatiwa majukumu yake. MCAs wana jukumu yao ya kuwakilisha wards, MPs wana jukumu yao kuwakilisha eneo bunge wanakotoka, governors the same. Kwa hivyo mtu mmoja hawezi kusema kwanza kutishia wengine ati kwamba ukifanya kazi yako tutabambana na wewe. So watu kama kina Duale sio viongozi ambao tunafaa kuwa katika taifa hili la Kenya. Maanake wanatumia hiyo nafasi kuwapotosha watu, kuwahadaa. Hata Duale japo anajifanya ni legislature, ningetarajia kwamba anaweza kusoma haya mambo ambayo sisi tumependekeza hapa na tuzungumze kinagaubaga ama tujadiliane kama Wakenya. Tujiulize, kwa mfano, sisi tumependekeza kwamba fedha nyingi zije kwenye county assembly. Tumesema at least asilimia 35, at least. Eza ikawa pia hata 50, 60%, manake tumesema katika kupunguza mizigo Wakenya wako wapi? Wakenya wako kwenye vijijini kule, kwenye wards, na tumesema pia katika punguza mizigo tunataka pesa sasa ziende beyond county headquarters. Speaker Osoi maybe atakonfirmia kwamba kama wewe ni MCA na labda usikizani kidogo na gavana wako ama na mjumbe, basi wale watu wako wote ambao unawakilisha wanakuwa punished.
Wananyimwa maendeleo, wakati ambapo maendeleo ni haki yako kikatiba. Kwa mfano, si tumesema tunataka kuona katika kila ward tunapima maendeleo, tuna maji ya kutosha, tuna barabara, tuna security, tuna ajira kwa vijana, tuna mahospitali, tuna mashule. Sasa kwa nini mtu apingane na mambo kama hayo mazuri? Unaona? Tumesema vile vile pia tumeangalia mambo ya wizi ya mali ya umma. Kwa mara nyingi sana umemsikia Rais Uhuru akisema, oh, mwataka tufanye nini? Kwa mimi kama nimeshindwa na kazi, tumewapatia formula jinsi ambavyo tutaweza kumaliza ufisadi, wizi wa mali ya umma ili tuweze kuboresha Wakenya kokote walipo.